Jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba mianzi au ukipenda bambuu kwa kimombo ina uwezo wa kupunguza hewa ya ukaa kwa asilimia 35 na kuongeza maradufu hewa safi ya oksijeni katika anga. Pia mizizi yake huzuia mmomonyoko wa udongo. Kutokana na sababu hizo, Tanzania leo imezindua mkakati wake wa kwanza wa uwekezaji kwenye mmea huo kwa ajili ya ustahimilivu wa uchumi endelevu wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Rajab Hassan anaarifu kutoka Dar es Salaam.
Kutana na Mariam Joshua, mjasiriamali na meneja wa kampuni hii changa ya Jwapano iliyochagua mmea wa mwanzi kutengeneza bidhaa nyingi na za kipekee kwa matumizi ya kila siku.
Safari yetu ya Jwapano imeanza muda mrefu kidogo. Tuliuona mti wa bambuu na tukapendezwa nao. Tuliona kwamba ni mti ambao ukiacha na kwamba unasaidia mazingira, lakini pia unaweza ukatumika kama mbadala wa plastiki. Tumeona ambavyo plastiki ya sasa, serikali yetu ilijaribu sana kuondoa mifuko ya plastiki, kwa na sisi tukajitahidi tujiunge nao kwenye kupunguza plastiki hapa nchini. Ndipo hapo tukaanzisha hizi product zetu mbalimbali ambazo hata packaging yake ya nje pia haina plastiki.
Mianzi hutengeneza karibu kila kitu. Hata hivyo, hukuwahi kupewa hadhi ya zao la thamani hapo kabla. Mpango mkakati unaozinduliwa hapa unatarajiwa kurejesha takribani eneo la takribani hekta milioni 5.2 za misitu iliyopotea kufikia mwaka 2030.
Na uwezo mkubwa ambao mianzi inayo katika kuzuia mmomonyoko wa ardhi na hatimaye itaweza kutusaidia katika kuimarisha mifumo yetu ikolojia na kuchangia katika kutekeleza nia ya nchi ya kuongoa hekta milioni 5.2 ambazo zimepotea kufikia mwaka 2030. Kwa kufanya hivi, tunaamini utaweza kutusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Upandaji na utunzaji wa mianzi unatarajiwa kuwa na faida kubwa kwa kila mmoja aliye katika mnyororo wa thamani wa mmea huo.
Kwa hiyo kuna swala la kiuchumi hapo, kuna swala la kuimarisha ardhi, mazingira, na inapokuja swala la biashara ya kaboni, mianzi pia ina, kwa kuwa ukuaji wake na hali yake ya matumizi, inaingia moja kwa moja katika sehemu inaweza kutumika na wananchi kuingia makubaliano ya biashara mbalimbali za kaboni, kama ambavyo wanafanya wakulima wa parachichi, wakulima wa kahawa, wakulima wa vanila na wakulima wa mikonge na maeneo na mazao ya namna hiyo.
Aidha, Mariam tayari amenyakua faida iletwayo na mmea wa mwanzi, mmea unaotajwa kuwa suluhu la asili katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Washukiwa wanne wamekamatwa kwa madai ya kumuua mlinzi na kuharibu mali.